Tuchukue vitabu vyetu tusome neno la Mungu. Tuchukue vitabu tusome neno la Mungu. Tunaangalia kitabu cha Hesabu, Numbers chapter 20 verse 22 to 24. Hesabu mlango wa 20 verse ya 22 hadi 24. Kuna neno ambalo Mungu amekusudia kwa siku ya leo ambalo tutakwenda kuliona kwa asubuhi ya leo. Kitabu cha Hesabu mlango wa 20 verse ya 22 hadi 24. 22 24. Numbers. Biblia inasema hivi, tusaidiane kwa kusoma, tusaidiane. Biblia inasema hivi, kama tuko tayari tunaweza kusoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusome kwa jina la Yesu. Kisha wakasafiri kutoka Kadeshi wana wa Israeli, mkutano mzima wakafikiria mlima wa Hori. 23. Bwana akanena na Musa na Haruni katika mlima wa Hori karibu na mpaka wa nchi ya Edomu, akawaambia. 24. Haruni atakusanywa awe pamoja na watu wake, kwa kuwa hataingia katika nchi niliyowapa wana wa Israeli, kwa sababu mliasi kinyume cha neno langu hapo penye maji ya Meriba. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna neno fupi ambalo tutalizungumza kwa siku ya leo. Itege masikio usikie nini ambacho Roho Mtakatifu atakwenda kuzungumza na wewe kwa siku ya leo. Tuone neno ambalo linasema usiwe mshindikizaji. Amen.
Amen.
Don't be a escort. Usiwe mshindikizaji. Kuwa escort wa mtu mwingine. Kuwa escort wa watu wengine. Kuwa mshindikizaji kwa watu wengine. Amen. Mshindikizaji ni mtu ambaye anayeshindikiza watu katika safari, lakini yeye si mhusika wa ile safari. Wanaweza kuwa wengi wanakwenda. Kwa mfano nasema kama kuna dada mmoja anataka aolewe, familia inatayarisha kabisa, inatayarisha watu. Baada ya kumaliza vitu vyote vya mahari na vitu vingine, unafika sasa muda yule binti anakwenda kuolewa, aende kwa mume wake. Kunaonekana washindikizaji, kunaonekana watu ambao wanamshindikiza yule binti aende kuolewa kwa mume wake, lakini wale ambao wanamshindikiza wao sio wa harusi, wao ni washindikizaji. Yaani wanakwenda baada ya muda fulani wanajirudilia yao, dili inaisha na wanamwacha kule. Amen.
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 Hao tunaita ni washindikizaji. Mtu anatoka anaenda airport, sijui anataka aende asafiri, aende sijui Afrika, aende Amerika, aende sehemu yoyote ile. Kuna kuwa watu wanamshindikiza, marafiki zake, ndugu zake, wadogo zake, kaka zake na wengineo. Wanasema acha tumshindikize kwa airport, tuone jinsi ataenda, tufanye bye bye. Haleluya.
Amen.
Na baadaye wanarudia. Hao ni washindikizaji. Yaani mshindikizaji ni mtu ambaye anashindikiza watu wengine kwa safari na yeye si mhusika.
Nataka tuzungumze, nasema usiwe mshindikizaji. Ambia mwenzako usiwe mshindikizaji. Biblia inasema nini? Habari za wana wa Israeli. Mungu alitoa ahadi kwa wana wa Israeli. Mungu anazungumza na Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu, nitakubariki wewe na kizazi chako. Kizazi chako kitabarikiwa kama mchanga wa bahari. Kizazi chako kitabarikiwa kama vile nyota za angani. Mungu anazungumza na Ibrahimu, anamwambia zile baraka, utabarikiwa unapoenda, utabarikiwa kwa kila chote ambacho utakuwa nacho kitabarikiwa. Amen.
Amen.
Sasa ikafika muda Mungu anamwambia Ibrahimu, kizazi chako kitaenda utumwani miaka 400. Brother, sikia, miaka 400 kizazi changu katika utumwa. Sasa hivi tuna Mungu alishaniambia nitabarikiwa, vitakuwa namna gani? Ili kwa sababu Ibrahimu, basi ni Mungu amezungumza na vikawa hivyo. Wana wa Israeli wakajikuta katika utumwa huko kwa Farao miaka 400, 400 years wako katika utumwa. Sasa habari zinasema hivi, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 46 mlango na visa ya 27 inasema waliotoka huko Israeli kwenda Misri walikuwa ni watu 70, 70 ndio watu waliingia katika utumwa kwa Farao. Ni walikuwa ni watu wadogo tu, ni watu 70 ndio waliingia katika utumwa. Ndio vile Biblia inasema. Na wakakaa katika utumwa kama vile tulisema miaka 430. Yaani walijikuta wameongezea ingine miaka 30 kwa ile ambayo Ibrahimu alikuwa ameambiwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
430 years wako katika utumwa, wanakula maharagi, wanakula na viboko, wanakula mipasi, wanapigwa ovyo, wako katika mateso, wako katika masumbufu miaka 430. Hawakujua kwamba watamaliza miaka hii yote katika utumwa, hawakujua. Lakini Mungu alikuwa alisema na Ibrahimu, nitakubariki wewe na kizazi chako. Lakini wanajikuta wako katika mateso, wanapigwa viboko, wanachapwa kabisa, lakini wanavumilia, wako katika mateso. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 12:32 inashuhudia kwamba waliotoka sasa Misri waende Kanani walikuwa ni 600,000. Haleluya. Ile 600,000 ilikuwa ni wanaume tu, wanaume. Hakuna kuhesabu wa mama, hakuna kuhesabu watoto. Na ukishakutanisha katika hesabu ambazo tunazijua, wamama ndio wanakuwa wengi kwa baba. Haleluya. Na watoto ndio wengi tena kwa wamama. Ni hivyo tu hivyo. Juu ukiangalia katika familia mnakuwa mama mmoja, mnakuwa baba mmoja, lakini mnakuwa watoto wengi. Lakini Biblia inasema waliotoka katika nchi ya Farao walikuwa ni 600,000 watu, ndio walitoka katika utumwa. Wanaenda sasa katika ile nchi Mungu aliyowaambia, nchi ya asali na maziwa, nchi ya furaha, nchi ya kustarehe, hakuna tena viboko. Bwana tubariki sana. Nataka tufike sasa kwenye neno ambalo nataka tuzungumze. Biblia inasema walipokuwa wakisafiri wakafika kwenye bahari ya Shamu. Wanaangalia nyuma majeshi ya Farao, wanaangalia kushoto kuume, wanaona milima inawazunguka, wanaangalia mbele, wanaona bahari. Wanasema, je, hii ndiyo safari Mungu alisema tutaenda au sio? Lakini kwa sababu Mungu alichokipanga, Mungu alichokiamua, sherti kile kitu kiwe. Wakajikuta Mungu anawasaidia, wanavuka ile bahari ya Shamu, wanaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ulikuwa ni mpango wa Mungu kuwatoa katika mateso awaingize katika nchi ya Kanaani. Wanayaona yani wanaona miujiza, wanaona jinsi Mungu anapasua maji kwa macho yao. Ni kitu ambacho hawangekiamini katika maisha yao, lakini Mungu anafanya.
Pasua bahari na wana wa Israeli wanapita kwa amani bila tatizo yoyote, wanapita. Mungu akaleta yale maji akayakusanya, na Wamisri wakaangamia, wakafa katika bahari. Wana wa Israeli wakashukuru Mungu na wakaendelea na safari. Amen, amen. Amen, amen. Wakafika hapa tumesoma kwa basi wanasema Kadeshi. Nafasi hii ya Kadeshi ilikuwa ni nafasi ambayo Mungu aliona kwamba afanye kitu hapa. Na ukisoma kwa mstari wa kwanza wa hii verse ambayo tumesoma 20, itakwambia kwamba huyu Miriam ambaye alikuwa ni dada yake na huyu Musa, Miriam alikwenda kufariki before wana wa Israeli waendelee kufika Kadeshi. Ni watu wengi walifariki katika njia. Ni watu wengi walifika sehemu fulani wakakwama na wakaishia safari ikaishia pale pale. Musa akaendelea kuongoza wana wa Israeli kwa sababu Mungu alimwambia utawaongoza wana wa Israeli mpaka nchi ya Kanaani. Sasa wanafika Kadeshi, wana wa Israeli wanafanya dhambi. Wanaanza kumnung'unikia Mungu na Musa. Wanaanza kumtukana Musa, ona umaimvi, ona lukichwa. Wanaanza kumtukana, wewe hausemi vizuri. Wanamnung'unikia Mungu pamoja na Musa. Wanaanza kusema sasa, wewe Musa, akili yako na eneo kututoa Misri, tulikuwa tunakula nyama, tulikuwa tunakula sijui mboga mboga, tulikuwa tunafanya kile tunapenda, ingawaje tulikuwa tunapigwa. Kwa nini kutuleta hapa jangwani tuje tufe na maji hatunywi? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Unakumbuka Misri. Sasa ni watu wengi kwa leo, ukimwambia fanya hiki, anaanza kukuletea list ya vitu vingi. Unaona, mie nilikuwa na maisha haya, nilikuwa na hivi, fanya hivi, nilikuwa nafanya hivi. Sikuambii ulikuwa nafanya hivi. Angalia vyenyewe viko sasa. Je, uko salama au hauko salama? Misri wakakumbuka nyama, Misri wakakumbuka sijui walikuwa wanacheza dance, Misri wakakumbuka sijui walikuwa wanaenda disco, Misri wakakumbuka vitu vingi sana. Wakaanza kumgombanisha mtumishi wa Mungu Musa, na huku wakimnung'unikia pia Mungu. Akamwambia, kwa nini umetuleta hapa tuje tufe na hakuna maji? Amen. Amen. Lakini alikuwa amekwisha kuwapatia nyama, alikuwa amekwisha kuwapatia vitu vingi, waliona miujiza mingi. Mungu, sababu ni Mungu, Musa akaenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, kwa nini umenileta hapa na hawa watu wenyewe viko na kichwa kiko paralize? Kwa nini Mungu? Mungu akamwambia Musa, sema na mwamba. Unaona ile mwamba? Uende useme na mwamba, waambie mwamba hivi, mwamba leta maji, na mwamba toa maji. Na baadaye maji yatatoka katika mwamba na wana wa Israeli watakunywa maji na vitu vinakuwa vizuri sana. Amen. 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 Wapi ni hapa Kadeshi? Wangali Kadeshi, wangali katika safari, hawajaendelea. Musa kwa sababu alikuwa alishasikia vishirani vingi, ni kama vile watoto wanaambiwa na wazazi hawasikii macho. Yaani kichwa chao sijui mawazo yao yanakuwa mengine mengine. Naomba mtoto usifanye hiki, ni kama vile unamwambia sifanye, ndio kenye anafanya sasa. Musa anaambia wana wa Israeli, msifanye hiki, msifanye. Mungu ambaye namwamini aweza kutusaidia na kutuokoa. Musa akasikia bishirani, akakamata fimbo, akamwambia Aaron, njoo hapa. Wakaenda kwenye mwamba, akakusanya Waisraeli wote, akamwambia njoo sasa niwapatie maji, kama vile bishirani. Ndio kunakutanisha wazazi wengi wanaanza kutukana watoto, ukafura aho. Wewe angalia lukichwa, ukaende kule ukavunjike. Ndio kwa bishirani unaanza kusema vitu vyenyewe havitakusaidia chochote kile. Amen. Musa akasikia anakasirika sana, akaenda kwenye mlima pahali aseme na mwamba toa maji, akachukua ile fimbo akapiga mara pili, pa pa. Na alipopiga ile maji, kwa sababu Mungu alisema maji toke, maji yakatoka mengi sana kushinda jinsi maji yangetoka kidogo kidogo, na wanakunywa kidogo kidogo. Ikakuwa mfereji mkubwa, yani flood nyingi sana ikatokea pale. Mungu atusaidie sana. Sasa Mungu akasikia akakasirika, kwa nini nimemwambia mwanadamu aseme na mwamba, lakini amekwenda kupiga mwamba?
Na ni hapa Mungu alikasirika, na pale pale akaazimu kumwambia Musa, na wewe hautaingia Kanaani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Nini? Alimwambia seme na mwamba, lakini yeye anaenda kupiga kwa sababu ya ushindani. Haleluya. Ndio maana Mungu alimwambia hauingii Kanaani kwa sababu nilisema useme, lakini umekwenda kupiga. Biblia inasema walipotoka pale baada ya kunywa maji wana wa Israeli wakajongea mbele, wakafika kwenye mlima wa Hori. Kwenye mlima wa Hori ndipo Mungu akaambia Musa, kamata huyu Haruni uchukue na mtoto yake Eleazari umuvike manguo, na baadaye huyu Haruni, na mwisho wako utakuwa hapo hapo. Na katika mlima wa Hori huyu Haruni akafia pale kwenye mlima wa Hori. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Usiwe mshindikizaji. Haruni alijiandaa katika safari ya kwenda Kanaani. Musa alijiandaa katika safari ya kwenda Kanaani. Watu wengi walijiandaa kutoka Misri waende Kanaani, maana Mungu alikuwa amezungumza nao, mtafika katika nchi ya asali na maziwa, mtaenjoy maisha. Haleluya. Kama hivi Mungu nao alikwambia utatoka Afrika, utaenda Ulaya, utaenda enjoy, utakula asali, maziwa, maisha yatakuwa best kabisa, itakuwa better. Lakini unapofika sasa njiani, unapofika sijui Ulaya, vitu vinaharibika, unaanza michezo michezo, vitu vingine, na unasahau yenye Mungu amezungumza. Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Usiwe mshindikizaji. Haruni akajikuta amebaki kwenye mlima wa Hori. Musa pamoja naye, Mungu sababu Mungu amekwisha kuzungumza, akafika tena kwa ile ile Hori. Mungu akamwambia njoo hapa. Akafika akamwambia, unaona kule bondeni, ile ndo Kanaani ambayo nilisema utaingia, lakini kwa sababu mlifanya vitu ambavyo mimi sikwambia mfanye, na wewe safari yako full stop. Mungu atuone sana. Musa hakuingia Kanaani. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu aliona asiingie Kanaani. Na wewe katika safari ya kwenda mbinguni kunakuwa vitu vingi ambavyo Mungu amekuambia, amekuahidi kwamba utaingia katika ufalme wa mbinguni. Kama haufati instruction, kama haufati sheria ya Mungu, never never hauingii. Amen.
Amen.
Watakuona unaingia kanisani, tunaimba, tunasifu, tunaruka, tunaomba, tunafanya nini, tunahubiri, lakini never never hauingii. Utakuwa mshindikizaji wa wengine. Utakuwa sijui utakuwa sawa vile mapambo tu. Wengine wanaona labda mchungaji wako ataona fulani, nina Mkristo mzuri, anatoa sadaka nzuri, sijui anaimbaka kwaya vizuri, nafanyaga. No, never. Uko mshindikizaji, hauendi fast. Amen. Kama unafuata instruction, rules, sheria ya Mungu, hapo ndipo utakubaliwa na Mungu na utaingia Kanaani bila problema yoyote. Usiwe mshindikizaji. Biblia inasema nini? Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 25, kitabu cha Mathayo mlango wa 25 verse ya kwanza, zile verse mbili, zile verse mwenye uko tayari asome pale. Mwenye uko tayari asome pale. Verse mbili za Mathayo 25 verse ya kwanza na verse mbili. Kuna neno pale fupi, kuna wengine washindikizaji ambao walikuwa pale. Washindikizaji ni wengi, ni wengi sana. Matthew chapter 25 verse 1 to 2. Sema ndipo ufalme wa mbinguni.
Okay. Tunasoma inasema hivi. Mathayo 25 mstari wa kwanza inasema hivi. Ndipo ufalme wa mbinguni unafanana na wanawili 10 walitwaa taa zao
Kaenda.
wakakwenda kumlaki bwana harusi. Mbili nasema hivi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wengine busara. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema it was, kulikuwa ufalme wa mbinguni unafananishwa na wanawali 10 ambao walijiandaa kwenda kumlaki bwana wao wa harusi. Kulikuwa watano ambao walikuwa wise, yani walikuwa na akili, wenye busara, na wengine walikuwa wapumbavu. Wangekuwa wajinga basi. Amen. Kwa sababu mjinga ni mtu mwenye hajui kitu, lakini mpumbavu ni mtu mwenye anajua kitu lakini hakifanyi. Tunaelewana vizuri? Ndio tofauti ya mjinga na mpumbavu. Wangekuwa wajinga tungeelewa, kwa sababu tumesema hawakujua kwamba kwenda huku kwenda hivi, wangejitayarisha hivi, lakini walikuwa wanatoka nyumbani kwenda kumlaki bwana harusi, na wanajua kumlaki bwana harusi, wanajua huku kule kwetu tutakwenda kutakuwa usiku, na tunajua kule kwetu tunaenda tunahitaji tuvae uniform hizi, tunahitaji tuvae kiatu hiki, tunahitaji tujiandae hivi na hivi na hivi na hivi. Walikuwa wanajua, lakini mjinga hajui kinachofanyika, kinachoendelea, hajui yeye, hajui. Lakini walikuwa wapumbavu. Usiku wa manane kukawa na kelele kubwa sana. Wao ambao walikuwa wenye akili, kwa sababu waliandaa mafuta na taa zao, waliposikia kelele kubwa sana, wakachukua mafuta yao pamoja na taa zao, wakawakisha taa zikawaka. Amen.
Amen.
Lakini hao wapumbavu, kwa sababu ni wapumbavu, walitwaa taa zao wasitwae na mafuta. Walipoenda kutikisa taa, kangere kangere kangere, hakuna vitoro. Never. Kaambia tupeni mafuta yenu kidogo. Kaambia hayatatutosha sisi na ninyi. Kungali mapema, nendeni kwa wauza wenye maduka mkajinunulie na mfanye fasta, mkuye haraka, labda mtakutanisha tungali bado hajafika. Amen, amen.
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 Nasema usiwe mshindikizaji katika safari ya kwenda mbinguni. Walipokuwa wakienda, bwana harusi akatokea ghafla, na walio tayari wakaingia katika harusi na wakaanza kuenjoy na bwana harusi. Bwana tubariki sana.
Amen.
Walikuwa wasindikizaji, walishindikiza wengine. Ni kama hivi na wewe unashindikizana, unaenda wanakuona, unavaa vizuri, unajiandaa kwamba unaenda, lakini kumbe hauingii, ni mshindikizaji tu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kujiandaa kwa safari, wote walikuwa wamejipanga, wote walijiandaa vilivyo, na wote pia walikuwa wamepewa, walikuwa wanajua kwamba saa fulani au muda fulani, wakati wowote ule bwana harusi anaweza kutokea, tunaweza kuingia au tusiingie katika harusi. Wote walijiandaa, walikuwa 10, walijiandaa, waliingia watano na wengine watano hawakuweza kufika. Mungu atusaidie sana. Acha nikupatie mfano mmoja. Huu mfano ulifanyikaka kwangu mimi. Mbona nataka ni mfano, utakusaidia na wewe. 2009, kwa mwaka 2009, Mama Roda anaweza kumbuka. Kwaya tulitosha albumu ya nyimbo. Baada ya kutoa ile albumu ya nyimbo, ikabidi sasa tuende, kwa sababu before mfanye ile launch ya kutoa ile albumu nje, inabidi mwende kwanza ku radio, mwende mfanye mupublie au mtoe matangazo kwamba kuna album umeitoa. Sasa ikafika kipindi sasa 20 album tuliingiza 2008. Sasa ikabidi sasa kwa kuitoa ile 2009 tukajiandaa twende Blantyre. Ni kama kutoka Brisbane mpaka Sydney. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema usiwe mshindikizaji katika safari yoyote ambayo utaifanya. Tukajiandaa kusema tunakwenda kwenye radio ABC tutoe matangazo, wasikie zile nyimbo, wenyewe watanunua wanunue, na wenyewe watasijua waweze kubarikiwa, wabarikiwe kupitia zile nyimbo ambazo tumezitosha. Banaume wazima wawili wawili tukatoka pale Lilongwe Mpaka Blantyre. Ni kama Brisbane na Sydney. Tukachukua basi tukaenda mpaka kule. Namaliza sawa 7 hours au 6 hours. Tunatembea basi tunaenda. Tunafika kule Blantyre ya kwenye radio, tunabook appointment, tunajua kama tuko salama, hakuna shida yote. Wanatuambia tuingie, tunaingia, wanatuuliza swali moja. Eske mumeleta ile CD? Haleluya. Haleluya. Je, mumeleta ile CD, ile master, ile CD yenye sasa tuta play? Kwa sababu inabidi tu play ile CD na kisha wale ambao wako sijui sehemu zingine, kama wako sehemu ma area zingine, watakuwa wanasikia zile nyimbo na ninyi huku mnafanya comment. Wanawauliza maswali. Sasa unaona hizi nyimbo zitabariki watu, mlikuwa mlizitunga namna gani? Why hizi nyimbo mlizitunga? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hii kwaya yenu inaitwaje? Mnafanya nini kanisa hii? Yaani wako wana comment na gisi nyimbo ziko zinaimbiwa, watu wanasikia, kumbe ni hawa ndio waliimba, kumbe hizi nyimbo ndio hizi na hizi. Haleluya. Sasa sisi, Mungu atuhurumie sana, tukaenda bila CD. Haleluya. Sasa angalia jeni ya kutoka sawa Brisbane uende Sydney. Muda wa saa 6, muda wa saa 8 muko mnatembea mbasi, mnaenda, mnasinzia, mnaenda, mnasinzia. Sasa tunakuja kuambiwa hakuna kuplay. Yaani appointment hii yenu zero. Yaani hakuna kitu, hakuna kitu. Ni sufuri, sufuri ni hakuna kitu. Bwana tume sana. Tukajikuta tumekuwa wasindikizaji kwa sababu tulienda kama vile hatukujiandaa vilivyo. Ni watu wengi watafanywa hivyo. Utajikuta umefika kwenye mlango, watakwambia ondoka, sikujui, maana wewe ulikuwa mtenda maovu. Mungu atuhurumie sana. Tukajikuta tunarudia tena. Why umerudia? Tulisahau CD. Mungu atuhurumie sana. Tunaelewana vizuri? Yaani usiwe mshindikizaji wa kushindikiza wengine na wewe hauendi. Najua tena mnakuwa mnaona wale wenyewe makokai, wale wenyewe wanakuwa wanafanya mataksi, wale wanaofanya mataksi wa kuingiza watu mgari. Anamwambia, "Hey, kuna bakia watu wawili, kunabakia fasi mbili, njoo njoo njoo, unaenda wapi? Naenda fasi fulani, njoo njoo ingia." Anaingia mgari, anakaa, anaona kuna bakia fasi mbili, fasi tatu. Anafanya fujo, utawazia kama na yeye na safiri. Mungu atume sana. Haleluya. Analalamika, kuna bakia fasi moja, fasi mbili. Wanaanza kutembeza hata gari ifike mbele, inarudia. Sasa unakuja kutanisha ule mwenye alikuwa analalamika yake anajigeukia yake. Mungu atume sana. Usiwe wa vile. Amen. Utakuwa kilalo. Utaleta wengine wanaingia, wanabakia. Unajua kujikuta kumbe nilikuwa kama vile jogoo ninawika tu, wenye kwenda kwa mashamba wanaenda, wenye kwenda kwa makazi wanaenda, kumbe jogoo anabakia kwa nyumba. Sio hivyo. Bwana tume sana.
Huruma.
Haleluya. Usiwe mshindikizaji katika safari ya kwenda mbinguni. Kumbuka Biblia inasema Yuda alichaguliwa miongoni mwa wanafunzi 12. Alichaguliwa. Alichaguliwa kama vile Yohana alivyochaguliwa. Alichaguliwa kama vile sijui Petro, akina wa Tomaso, akina wa Andrea, wa Filipo, Bartolomayo na wengine walichaguliwa. Naye akajikuta miongoni mwa wale 12. Lakini Yuda alikuwa mshindikizaji. Amen.
Amen.
Yuda alikuwa mshindikizaji, ingawaje walienda wakagawa mikate, walienda wakafanya miujiza, alienda aliparticipate kwa kila event yote ambayo Yesu alifanya. Aliona na akagusa na akatenda kila kitu, lakini ndani yake alikuwa msaliti. Kumbe alikuwa na ingine destination. Yaani walikuwa wanaenda hivi, kumbe yeye yuko anaenda hivi. Mungu atusaidie sana.
Huruma.
Yuda alikuwa mshindikizaji, na mtu akishakuwa mshindikizaji huyo yuko hatari sana, ni hatari. Kama mnakuwa kanisani, mnakuwa na watu wa namna vile ambao ni juu maono yenu mnaenda hivi, lakini kumbe wengine maono yao iko naenda huku. Vitu vinaharibika sana. Tanzania kama mko nyewe wote katika safari, kumbe mwenzenu alisha kugeuka na kuwa Yuda, alisha kugeuka na vitu vinaharibika, vinaharibika, vinaharibika. Fulani ndio angenifanya hivi.
Nilijua kwamba tuko pamoja, kumbe alishageuka. Yo roho ya mwanadamu. Mungu atume sana. Amen. Nasema usiwe mshindikizaji katika safari ya kwenda mbinguni. Na ndio maana siku za mwisho Yesu atasema hivi, ulitumika kwa mwili, sikujui, ondoka, sikujui, maana ulitumika kwa mwili. Nataka niseme tena hivi, hata kama unaweza kutoa sadaka nyingi, zinajenga kanisa, kazi ya Mungu zinaendelea na vitu vinakuwa vizuri. Hata kama unaweza kuombea watu, unafufua watu, wanatoka hapa, wanafufuka na watu wanaona miujiza, haijatosha. Hata kama unaweza kuwa mhubiri wa namna gani, hata kama upewe cheo cha namna gani, hata kama uitwe majina ya ajabu ajabu yoyote yale ambayo yatakuweta hukuwa na sifa, lakini kama haufanyi mapenzi ya Mungu, kama haumtumikii Mungu vilivyo, kama roho yako haiko salama, haiko safi mbele za Mungu, it's zero. Mungu atuone sana. Wewe ni mshindikizaji, maana hauendi fast. Wengine wataenda, lakini wewe utajikuta umebakia. Ni wale ambao utaambiwa nilikuwa mchungaji, nilikuwa bishope, sijui nilikuwa nani, nilikuwa mkurugenzi wa kanisa, mimi ndio nilikuwa mama mchungaji, mimi nilikuwa natoa sadaka, mimi nilikuwa nachunga sadaka, sijui mimi ndio nilikuwa nagharamia kikundi cha wajane, sijui mayatima, nilikuwa nafanya. Na hapana, kama haufollow the rules of God, it's never, it's zero. Mungu atume sana. Usiwe mshindikizaji katika safari ya kwenda mbinguni. Nataka nimalize na neno hili. Bwana anasema katika kitabu cha Mathayo 7 mlango wa 21 kwamba si kila anitaye Bwana Bwana atakaingia katika ufalme wa Mungu. Si kila anayeita Bwana Bwana. Si kila anayesema kwa lugha. Never. Si kila. Si kila anayeruka sana au si kila anayekuwa na sauti kubwa kwamba huyo ndiye anafaa, bado sio hivyo. Lakini walio safi, waliojitakasa katika damu ya mwana kondoo, hao ndio wanakwenda kustahili katika mambo yote. Chunguza njia zako, hakuna dhambi ndogo au kubwa. Dhambi ni dhambi. Uibe sindano, changu cha nasema mwenye aliiba sindano na mwenye aliiba ng'ombe is the same, wote ni wamoja. Usiwe mshindikizaji. Chunguza njia zako kama ziko salama au kama haziko salama. Na neno lingine, wengi watachelewa sababu ya kupuuzia au sababu ya kutokutengeneza. Na wengi tena watachelewa kwa sababu ya tuvitu tudogo tudogo wanakwenda kutudharau, tudogo tudogo. Mimi sikwaki mchawi. Mimi ushaka niona niko napigana? Hapana, sipiganaki. Mimi ushaka niona niko sijui niko naiba? Mimi siibaki. Ushaka niona mimi nafanyaga usherati? Hapana, mimi sifanyiki. Lakini tule tuzambi tudogo tudogo, twa kusema uongo, twa kuteta, sijui twa uchoyo, sijui twa kusengenya, uto tutakusababisha unajikuta unakuwa mshindikizaji katika safari ya kwenda mbinguni. Nimalizie na mfano. Tanisamehe kusema mfano. Tarehe 27 mwezi wa 9 2014. Najua mfano nishaka kusema tena. Tarehe 27 ya mwezi wa 9 Septemba 2014. Nilitoka hapa nikaenda Wollongong. Kaenda airport, nikachukua, nikakalisha hizi sheria zote za kukatisha ndege nilizifanya. Nikabuki, nikapata ile board, ile nasema board, Sio boarding pass.
Boarding pass. Boarding.
Ile nani ticket.
Yeah.
Nikapata ticket ya booking number, nikakuwa nayo. Nikajiongoza mpaka Brisbane kwenye airport. Kufika airport, nikafika pale kwa sababu nimesha kulipa, sina probleme yoyote ile. Kanaona na license yangu niko nayo, sijui address yote, hakuna shida. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema kuko tu vitu tudogo.
Tudogo tunaweza sababisha usiwe safari yako inaisha au usiende. Na mizani nasema na wimbo ulio bora, tukamatieni tubwea tudogo tudogo tunachoharibu mizani ya
Bwana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikajiandaa kwenda Wollongong kule Sydney. Nimekwisha kubuki vyote tayari, hakuna shida, sina problemi. Na begi yangu sijui nikajiandaa na kitabu changu cha Biblia kwa sababu nilikuwa nafanya kazi ya Mungu. Nikaenda kwa airport. Fika pale wakaniambia, nikaenda kwa sababu nilijua geti itakuwa ni namba fulani, nikaenda kwenye geti, kwenye pale kumlango nikakaa. Haleluya. Nikaanza kusubiria, yani saa ifike, ndege kuje, nipite naende. Nikasikia matangazo, fly sijui namba fulani, ndege fulani itaenda Sydney kwa muda fulani, saa fulani, waabiria wajiandae, wajiandae na mimi. Wajiandae na mimi niko hapa nishajiandaa. Niko hapa, niko karibu. Haleluya. Sina problem. Lakini shida nilikuwa na tatizo kwa sababu kwa vitu vingine sikuwa najua. Nikajikuta sikuenda kwa hii dakika siku ndege ilienda ikaniacha pale. Haleluya. Ndege ilienda ikaniacha niko kumlango. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Nini nilikuwa mshindikizaji kwa huo muda? Nini kilituma nika kitu kadogo? Maana nilikwenda kujitayarisha, lakini nikasahau kwamba mbele ufike au mbele, yani process isiishe, inabidi ufanye check in tena. Wakupatie kale ka boarding pass. Haleluya. Huko katiketi kadogo tu, ni kadogo sana.
Amen.
Yani mimi sikuwa najua hiyo kitu.
Huruma.
Mungu atuhurumie sana. Nikaenda nikajikalia yangu, nikachunga sasa, nikaenda kwenye mstari, wanafungula geti. Basi na mimi nikajipoint pale. Nikamwambia sasa, where is your license, your boarding pass? Sasa boarding pass, what means boarding pass? Sielewi nini. Nikatiketi kadogo tu bandika boarding pass. Ndio katakuonesha uweze kuingia huko huko free. Kama sina. But leta license, kaonyesha license. Leta nani booking yako namba. Wakaniambia hakuna shida, kweli ulibuki, license yako iko sawa, hauna tatizo. Probleme tu haucheki in. Amen.
Amen.
Kaniambia your journey hauwezi enda. Uchunge nyingine ndege na de ulipe extra money. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Nikajikuta ninakuwa mshindikizaji kwa saa ambazo ningeenda niko huru, na ingawaje nililipa, ingawaje nilijiandaa, lakini nikajikuta niko mshindikizaji. Nikakuja kuenda tour nyingine ya ndege nyingine. Na ni hivi watu wengi katika makanisa, ni hivi watu wengi katika safari ya kwenda mbinguni, utajikuta kwamba umejiandaa, lakini kuko tu vitu tudogo tudogo tutasababisha hauendi. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Ni tu vitu gani? Tu vitu gani? Kila siku napiga watoto pa, hauombi msamaha. Kila siku uko na magomvi sijui na mume wako, uko na magomvi na mke wako, uko na magomvi na majirani. Uto tu vitu tudogo tutasababisha hauendi. Yaani hauna ile roho yenye kufunguka ya kutoa kwa watu wengine. Mtu mwingine iko nalilia $5, $5. Nisaidie $5, unamuima $5. Tu vitu tudogo tudogo utasababisha hauingii katika ufalme wa Mungu, kwa sababu utajikuta umekuwa mshindikizaji. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Sasa tumalize. Haleluya. Sema bali mwenendo safi na ukamilifu mbele za Mungu, hivyo vitakwenda kusaidia kwa kuweza kukamilika na safari yako inakuwa vizuri. Mungu atubariki sana.
Amen.
Tusimame tuombe Mungu. Simama tuombe Mungu. Nataka kama unajisikia uko miongoni mwa wale ambao ni washindikizaji, ni vitu vingi ambavyo unavijua katika maisha yako ambavyo utakwenda kufanya control kwa vile vitu, utakwenda kunyosha kidole ili kwamba tuweze kuomba Mungu pamoja, ili kwamba tuweze kuomba Mungu pamoja na Mungu aweze kukusaidia. Ni vitu vingi ambavyo unavijua. Je, niko mshindikizaji katika safari ya kwenda mbinguni?
Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia. Oh, angalia Baba. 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 Oh, sisi wana wako tuko mbele zako, angalia. Nataka kama unajisikia uko huru kwamba uweze kupata msaada, ni ule muda huu unaweza kunyosha kidole chako ili kwamba Mungu aweze kukukumbuka, ili kwamba Mungu aweze kukumbuka maisha yako, ili kwamba Mungu aweze kukusaidia, Mungu aweze kukuwezesha. Usingeingia kanisani lakini kumbe wewe ni mshindikizaji. Usingeishi maisha mabaya ili kwamba uweze kushindikiza watu wengine katika ufalme wa mbinguni. Kama uko tayari, unajisikia hauwezi mbele za Mungu, huu ni ndo muda wako. Ambia Mungu akuangalie kwa wakati huu, ili kwamba uweze safari ya kwenda vizuri sana. Usingelilia kanisani, usingeliangalia watu wengine. Angalia Baba, mwangalie Yesu katika maisha yako, ili kwamba uweze kutengeneza safari yako vizuri. Angalia, angalia huko Mungu. Mwambie Yesu angalie maisha yako. Mwambie Yesu angalie maisha yako kwa wakati huu. Maana ni siku nyingi umejikuta umepotea, umejikuta umeacha msalaba wa Yesu, umejikuta umeacha njia iliyo salama. Lakini siku ya leo Yesu anasema fuata njia iliyo salama, ili kwamba uweze kuokoa maisha yako. Usiwe mshindikizaji katika safari ya kwenda mbinguni. Usiwe unashindikiza wengine kanisani. Usiwe unashindikiza wengine kwa vitu fulani na huku wewe hauko miongoni mwa wale watu. Angalia, angalia njia zako tu Baba. Oh, Yesu, angalia Baba, angalia. Oh. Nani wa kwanza tuombe Mungu? Nani wa kwanza anyoshe kidole tuombe Mungu? Usikufe haya, Mungu yuko mahali hapa. Usikufe haya, Mungu anakuhitaji katika maisha yako. Parapanda inaweza kulia leo, ukaweza kujikuta unakuwa mshindikizaji. Sikia, Haruni alijiandaa kwa safari, Musa alijiandaa kwa safari, Miriamu alijiandaa kwa safari, Yuda alijiandaa kwa safari, kila watu walijiandaa, lakini walijikuta wamekuwa washindikizaji katika safari ambayo walikuwa nayo. Usiwe mshindikizaji katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana tubariki sana. Haleluya. Haleluya. Oh yes. Haleluya. Kama hakuna mtu, acha tuombe Mungu. Ombea maisha yako, mwambie Mungu akuangalie maisha yako, aweze kuyaweka safe, aweze kuyaweka salama, ili kwamba usiwe mshindikizaji katika maisha yako hata Yesu atakapokuja ili uingie katika ufalme wa mbinguni. Tuombe Mungu. Baba, kwa jina la Yesu, tunashukuru Jehova kwa upendo wako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kimbilio la vizazi vyote, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, msaada wako ubariki kabisa.
Tunashukuru kwa neema yako, tunashukuru kwa upendo wako. Acha jina lako Yesu litukuzwe.
Baba, muda kama na huu tunakuja neno kwa neno lako ambalo tumeweza kulishwa mchana wa leo.
Acha ulinde huyu mama na huyu baba, linda watumishi wako Yehova, linda kanisa lako la siku za mwisho.
Acha neno hilo lizame ndani yetu, acha neno hilo lizae matunda ndani mwetu Baba.
Bwana utusaidie tusionekane washindikizaji katika safari ya kwenda mbinguni.
Baki neno zuri la kutuhimiza katika safari ya kwenda mbingu, na ukumbushe ya kutukumbusha tusiwe washindikizaji Masia.
Tusije tukaambiwa Yesu ondoka, sisi hautujui. Tusije tukaambiwa sisi tuliyotenda maovu. Bwana utusamehe na kutuosha.
Baba, tunashukuru kwa neno lako nzuri ambayo tumelisha siku ya leo.
Osha huyu baba, osha huyu ina, osha kanisa lako Baba, utuwezeshe katika safari ya kwenda mbinguni.
Baba, iwe nanga ndani ya mioyo yetu. Tunashukuru kwa mtumishi ambaye ameweza kutoa neno hili.
Takasa mioyo yetu, takasa nafsi zetu, takasa maisha yetu, yawe maisha yenye kutamani mbingu, yawe maisha yenye kutafuta wewe, tubaki katika msingi, na ili kwamba siku moja tuone ufalme wa mbinguni.
Umebariki siku nyingine Masia, akuze neno hilo, atuongelee zaidi. Wewe ni Mungu ambao unaweza yote, kimbilio letu na msaada wetu. Tuko mahali hapa Jehova, tunainua jina lako.
Asante Yesu kwa sababu uko mwema.
Kwa Kristo naendelea kutuonekania mchana wa leo.
Lakini acha njia zetu zionekane kwa salama mbele zako, na tuna imani utatenda kazi katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika uwezo wa jina la Yesu.
Tunashukuru na tunashukuru mahubiri ya siku ya leo. Baba, tunaamini utaweza kuwa habari nasi, tunaamini utaendelea kuonekana kwa pamoja na sisi.
Kipindi kanisa lingali katika ulimwengu, tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kulilinda kanisa lako Yehova, ili tuingie salama katika ufalme wa mbinguni.
Jehova Yire, Jehova Nisi, Jehova Shama, Mungu wa Israeli, Mungu wa mitume na manabii, tuko mahali hapa Jehova, kanisa lako, siku utakapoita wana wako, tutakapofika siku hiyo, Baba, na sisi nafasi yako ukatuite.
Maisha yamekuwa magumu, vita vimeonekana vya kiroho, shetani analiwinda kanisa lako, shetani anawinda watumishi wako, lakini kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, tunaomba amani na utukufu wako uweze kulilinda kanisa lako na nafsi zetu kwa jina la Yesu Kristo.
Kanisa hili Jehova, ukaweze kuituita na sisi Baba, tuandike katika kitabu cha uzima, tuvute katika kitabu cha hukumu. Tuko mahali hapa kanisa nzima, tunainua jina lako, tunakuomba Jehova uendelee kuonekana kwetu, endelea kutuepusha na kila makusudi mabaya ya giza, kila hewa chafu za shetani ambazo zinajitokeza kwa ajili yetu.
Tuna imani kwamba uko hapa na unakwenda kutenda sasa mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana uko mwema. Hallelujah. In the mighty name of Jesus.
Tunaomba na kupitia uwezo wa jina lako uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Basi Mungu awabariki na sote tuseme amen.